Kuna jamaa mmoja ambaye alisema kwamba vita visikie kwa jirani yako. Aliyesema hivi alikuwa sahihi sana, alikuwa sahihi 100%. Mimi naweza nikasema kwamba vita sio baba yangu ama sio mama yangu. Vita sio kitu cha visikie tu kwa jirani yako, kwa sababu angalia sasa hivi kinachoendelea ni kwamba we angalia kinachoendelea sasa hivi, angalia sasa hivi hali ya uchumi ilivyokuwa mbaya Afrika. Angalia sasa hivi hali ya uchumi ilivyokuwa mbaya nchini Marekani. Na wewe angalia tu hali ya uchumi ilivyokuwa mbaya, haifai nchini barani Ulaya, hali ni mbaya. Lakini wote hawa wanamlaumu mtu mmoja tu. Wote wanamlaumu Vladimir Putin. Vladimir Putin ndo anayelaumiwa na dunia nzima. Lawama zote zinaenda kwa Vladimir Putin kwamba yeye ndo amesababisha, yeye ndo kasababisha. Wakati kumbe upande mwingine waliosababisha matatizo yote haya, shida zote hizi ni wao wenyewe, Marekani na Umoja wa Ulaya na washirika wengine ambao hawakujua consequences, hawakujua madhara ya vita. Kwa sababu kama sio hawakujua, pengine walifikiri labda Vladimir Putin atapigana kwa muda wa mwezi mmoja ataacha. Labda pengine walipuuza ama hawakujua, walidharau uwezo wa Putin kivita, uwezo wa Putin kisiasa, uwezo wa Putin kiintelijensia, uwezo wa Putin kiteknolojia. Labda pengine walikuwa wali miscalculate. Walifikiri labda Urusi ya leo ni Urusi ile ya miaka ile. Urusi ya leo ni lidude likubwa. Urusi ya leo ina nguvu kubwa. Urusi ya leo ina jeshi kubwa. Urusi ya leo ina intelijensia kali. Urusi ya leo ina uchumi wa bobevu wenye uzoefu wa kufa mtu. Urusi ya leo sio Urusi ya kucheka cheka, ni Urusi ambayo imesimama vizuri, imesimama imara, inajiamini. Urusi yenye kiongozi bora kabisa wakati wote, Vladimir Putin, mtata huyu na jasusi wa zamani wa KGB huko Ujerumani Mashariki. Sasa baadaye wakawa wanampampu, baadaye wakawa wanamjaza sumu Volodymyr Zelensky. Tuko nyuma yako, tutakusaidia. Tuko nyuma yako, tutakupa msaada. Angalia sasa hivi asilimia 25 ya eneo lote la Ukraine limechukuliwa na Vladimir Putin. Asilimia 25. Na watu wote wa majimbo yote ambao sasa hivi yako chini ya Urusi wote wameanza kupewa uraia wa Urusi. Wameanza kupewa passport za Urusi. Shule zimefunguliwa, zitaanza kufundishwa Kirusi. Raia wote wanatumia mfumo wa benki wa Urusi, wanatumia mtandao wa Urusi. Kila kitu ni Urusi. Katika majimbo yote ambayo yamechukuliwa na Vladimir Putin, yote yanabadilishwa, yanakuwa integrated into Moscow. Simple. Sasa huyu jamaa ana jeshi kubwa. Marekani mpaka sasa hivi amepeleka misaada ya kufa mtu. Kapeleka misaada ya kufa mtu, angalie mwenyewe kwake kunaungua moto. Marekani kapeleka pesa, kapeleka vyombo, kapeleka silaha za kufa mtu nchini Ukraine. Wakati kwake yenyewe anamshinda. Ya kwake mwenyewe anamshinda, kwa sababu Marekani pia ipo katika mtikisiko mkubwa wa kiuchumi sasa hivi. Marekani inaanguka, alisema nani, Louis Farrakhan kwamba America is falling. America is falling, alisema Louis Farrakhan miaka 56. Marekani sasa hivi anaanguka. Viwanda, uzalishaji umepungua, mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa, uhaba wa chakula, ukame. Rais mwenyewe ndo huyu rais wa ovyo, rais wa michongo Joe Biden, mmoja wa rais wa ovyo nchini Marekani. Anakubalika kwa asilimia 41 tu. Haijawahi tokea rais wa Marekani kukubalika kwa asilimia ndogo hivyo. Rais akubalika kwa asilimia 41 ni ndogo mno. Sasa wanafanyaje? Uchumi umekufa. Urusi inasababisha janga la uchumi nchini Marekani, kasababisha janga la uchumi nchini Ulaya, kasababisha janga la uchumi duniani kote, uhaba wa chakula, kapiga pili mafuta. Hali ni tete, hali ni mbaya. Watamlilia nani? Kwa hiyo wali miscalculate, walipiga mahesabu yao vibaya, na sasa hivi wamepeleka mamluki kule. Mamluki wananyongwa, mamluki wanachinjwa, kwa sababu mamluki walienda kupigana vita kwa upande wa Ukraine walifikiri vita ni mchezo wa kombolela. Yaani mamluki pia hawakupiga mahesabu yao vibaya, walifikiri vita ni mchezo wa nini? Mchezo wa kombolela.
Labda Sandakalawe, Amina mwenye kupata apate. Wanapofika kule kinachowatokea Mungu pekee ndiye anayejua. Wanafika kule wanapigwa, wanakamatwa, wanachinjwa, wanapigwa, wananyongwa. Kwa sababu na pia vyombo ambavyo vinaenda Ukraine, watu wafahamu kwamba vyombo ambavyo, silaha ambazo zina Ukraine kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka Marekani, kutoka wapi, haviwezi kukompiti kushindana na Urusi. Urusi ana silaha, ana ndege, ana mabomu na makombora ya kisasa zaidi. Na Ukraine pia ana jeshi ambalo halina, nilisema mwanzo, vita ni mzuka, na vita ni uchumi, na vita ni jeshi, na vita ni washirika. Haya, nani ambaye anaongoza kwa utumiaji mkubwa wa mafuta duniani? Naona pia watu hawajui, anayeongoza kwa utumiaji kwa uagizaji kwa matumizi ya mafuta duniani ni China. Ukiacha mbali Marekani, Mchina ndio mtumiaji mkubwa wa mafuta duniani, ni Mchina. Baada hapo anafuata Marekani, baada hapo India. Ndio watumiaji wakubwa. Haya, Mchina ananunua wapi mafuta? Mchina ananunua mafuta yake Urusi. Sasa vikwazo ambao wamemwekea Urusi kwa mafuta, wakati Mchina ndio mwagizaji mkubwa wa mafuta duniani na ndio mtumiaji mkubwa wa mafuta duniani. Kwa Urusi kwake yeye mnamwekea vikwazo, wakati rafiki mkubwa wa Urusi ni China. Kwa Urusi ameingiza pesa, ameingiza zaidi ya dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 200 ndani ya mwezi mmoja tu, bilioni 200 kaingiza Urusi. Hayo ni mafuta peke yake. Na ananunua ni China. Angalia nani ambaye, ukiacha mbali China kuna India hapa. India pia ni mwagizaji, ni mtumiaji mkubwa wa mafuta duniani. Ni India. Kwa hiyo vita ni washirika. Urusi na washirika wa uhakika. Yuko China pale ni uhakika. Yuko India ni uhakika. Yupo Irani huku ni uhakika. Yupo Korea ni uhakika. Sasa Urusi anapigana mataifa zaidi ya 40. Mamluki zaidi ya 40,000 kutoka mataifa, kutoka sehemu tofauti tofauti duniani wameenda pale. Wameenda kusaidia Ukraine, lakini wanachokutana nacho hawajawahi kuota. Hawajawahi kuona. Kwa vita tuvisikie tu kwa jirani yetu. Vita huwa sio vizuri. Lakini pia vita ni uchumi. Marekani sana mbwela mbwela ashike Urusi ama adili na shida zake Marekani. Sababu wa Marekani sasa kuna shida, kuna janga la uchumi, kuna janga la ukame. Kwa hiyo Marekani anatakiwa aamue ashike lipi aache lipi. Akomae na Putin ama arudi nyumbani kwake. Marekani atakapokomaa na Putin, maana yake ni kwamba ya kwake anamshinda kule nyumbani. Ukraine ana chaguo lingine zaidi ya kusalenda. Ukraine hana chaguzi nyingine zaidi ya kusalimu amri. Hana uchaguzi mwingine zaidi ya kusema jamani, inatosha, nimeshaelewa inatosha, sitaki vita tena, maeneo yote ya Donetsk, sijui Luhansk huko, sijui Kherson, Odessa huko, Crimea, basi chukua Urusi, nimekuachia. Ukraine hana uchaguzi mwingine wote zaidi ya kusalimu amri. Kwa sababu Ukraine asifikiri Urusi ataacha vita. Urusi hawezi kuacha vita leo wala kesho. Urusi ataendelea kupigana vita. Walishasema Warusi. Walishasema kwamba watapigana vita milele. Watapigana vita milele. Na walisema maeneo yote ambao wanayachukua hawatakaa wayarudishe milele. Hawana mpango kurudisha. Na alisema kwamba tumechokozwa. Vladimir Putin amesema tumechokozwa, wametuchokoza wenyewe. Maana anasema kwamba yeye hakupanga kuingia vitani. Yeye hakupanga kuvamia Ukraine. Ila wamechokozwa, wamevumilia miaka mingi imeshindikana, wamechokozwa wenyewe. Putin anasema kwamba anapigana kwa maslahi ya taifa la Urusi. Anapigana kwa maslahi ya raia wa Urusi. Anapigana kulinda Urusi. Tumechokozwa. Kwa hiyo tutapigana milele. Kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba uchumi, watu wajiandae kisaikolojia. Uchumi wa dunia unakufa. Uchumi wa dunia umeyumba. Hii sio tu Marekani, sio tu Ulaya, inakuja mpaka Afrika. Tujiandaeni, tujiandaeni kisaikolojia wote. Baada ya kusema hayo nisema asante sana. Sasa tumsikilize Richard Shio, The Rich Voice.
Russia na Ukraine. Kwa nini Marekani wanasita kupeleka silaha nzito nzito Ukraine? Wakati nchi za NATO zikikutana tena kujadili msaada wa kijeshi kwa Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amesisitiza upya ombi lake la kutaka makombora ya hali ya juu.
Ukraine ina mifumo ya zamani ya enzi ya Usovieti kama vile S-300 ya masafa marefu na masafa mafupi ya BUK-M1 hadi makombora ya angani, lakini haya si ya kisasa tena. Wakati Urusi inashambulia vikosi vya Ukraine kwa mizinga, pia inarusha makombora ya baharini, ardhini na angani katika maeneo kote nchini. Asubuhi ya Alhamis, Moscow ilitangaza makombora yake ya kugonga ghala la risasi katika mkoa wa Lviv kuelekea magharibi. Makombora kama hayo yanaweza kuwa madogo na kufanya iwe vigumu kuyazuia. Baadhi yanaharibiwa, lakini ulinzi wa Ukraine ni wazi unajitahidi kustahimili. Kwa hivyo wito wa mifumo ya hali ya juu ya magharibi na Zelensky hata akisema kunaweza kuwa hakuna uhalali kwa ucheleweshaji wowote, kwa nini imekuwa vigumu kuyatuma? Sababu moja ni hali ya juu ya makombora iliyoundwa kushinda majaribio ya kisasa zaidi ya kuyazuia dhidi ya malengo yake. Vifaa katika makombora ya magharibi ni mali ya thamani sana inayolindwa sana. Itakuwa hatari kubwa ya usalama iwapo yataanguka katika mikono mibaya kwenye uwanja wa vita. Ukweli kwamba mifumo hii ni muhimu kwa ulinzi wa mataifa ya magharibi inamaanisha utahitaji kujazwa kwa njia fulani. Kisha kuna mafunzo yote ya kuhamisha vikosi vya Kiukraine kutoka kwa ulinzi wa anga ulioundwa na Sovieti hadi uingizwaji wa silaha za magharibi. Yote hiyo inachukua muda, kitu ambacho Ukraine inahisi ni mchache sana. Urusi kwa sasa inadhibiti maeneo mengi ya Severodonetsk baada ya makabiliano makali ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika mji huo wa mashariki mwa Ukraine, imesema Wizara ya Ulinzi ya Uingereza. Mamia kadhaa ya raia katika mji wa Severodonetsk kwa sasa wanajificha katika mahandaki ya kiwanda cha kemikali cha Azot, ambako wanajeshi wengi wa Ukraine wengi pia wamejificha, imesema Wizara ya Ulinzi ya Uingereza. Mfumuko wa bei Marekani waweka rekodi mpya. Hadi kumalizika kwa mwezi wa tano, yaani mwezi Mei, Marekani imerekodi kiwango kikubwa cha mfumuko wa bei tangu ilipotokea mwezi Disemba mwaka 1981. Wastani wa bei ya ununuzi kwa mteja mmoja mmoja, Consumer Price Index, iliongezeka kwa kupanda hadi kufikia wastani wa asilimia 8.6 mwezi uliopita, ambao ulizidi makadirio ya wachambuzi na kuongeza hali ya wasiwasi nchini Marekani. Mfumuko huu wa bei katika nchi ya Marekani unasababishwa na kuongezeka kwa gharama za malazi, gesi pamoja na chakula. Tayari bei ya gesi imepanda hadi kufikia wastani wa dola 6 sawa na shilingi 13,860 za Kitanzania, huku bei ya diesel ikifika wastani wa dola 5.753 sawa na shilingi 13,289 kwa galoni moja. Sasa twende taratibu kabisa, yani kama hujapata chai na kitafunwa chake, basi nenda kanunue chapu, kisha ukae kitako na kuanza kusikiliza madini haya kwa utulivu mkubwa kabisa, maana staki ni mwache yeyote. Maamuzi ya Marekani ya kuweka vikwazo kwa Russia na kusitisha biashara ya ununuzi wa gesi, mafuta na chakula yamesababisha kupanda kwa gharama za maisha kwa asilimia 8.6. Shirika la kazi linalodili na mambo ya takwimu nchini Marekani, US Bureau of Labor Statistics, wametoa angalizo kwa serikali yao kuhusu ongezeko hili lililovunja rekodi ya miaka 41. Kama mnakumbuka vizuri, gharama za nishati nchini Marekani ziliongezeka kwa wastani wa asilimia 3.9, huku gharama za gesi zikipanda kwa asilimia 4.1 ndani ya mwezi Aprili na Mei. Ikumbukwe kabla ya kuwekwa vikwazo kwa Russia, wastani wa bei ya gesi kwa galoni moja ilikuwa ni dola 3.07 sawa na shilingi 791.7 nchini Marekani, lakini kwa sasa bei ya gesi imefikia wastani wa dola 6 sawa na shilingi 13,860. Unaweza kuona ni jinsi gani jua linavyowaka nchini Marekani kwa sasa. Hebu fikiria kidogo tu, bei ya gesi imepanda kwa wastani wa dola 3 sawa na shilingi 6,930, yaani ni mara mbili ya bei ya mwanzo. Nadhani sasa mmenielewa vizuri na kuanza kufahamu athari zinazopatikana kwa Russia kuwekewa vikwazo na Marekani. Hii ni kutoka kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.